Wanawake nchini kuendelea kuwa vinara kwenye biashara na uwekezaji ili kuleta matokeo chanya katika sekta hizo.
Mimi nikiwa kama mmoja wa wasanii ambao walipata ruzuku mwaka jana kutekeleza miradi yao, na mimi mradi wangu unaitwa Ndoto ya Kalista. Kwa kifupi, Ndoto ya Kalista tulikuwa tunafanya simulizi kwa kutumia sanaa ya keki. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha mabinti ambao ni masingle mother sanaa ya keki ili mwisho wa siku waweze kusimulia simulizi za maisha yao, ndoto zao na mambo yote ambayo walikuwa wanatamani kuyafanikisha maishani kwa kutumia sanaa ya keki. Kwanza kupata nafasi ya kupona hisia zao, sababu ni mabinti ambao wameumizwa hisia. Kwa kupitia hii sanaa wamepata nafasi ya kupona hisia zao na kupata matumaini mapya kwamba ndoto zao zinaweza zikatimia, wanaweza wakaanzia pale walipoishia kunyanyuka tena. Lakini pia mafunzo yamewapa nafasi ya kupata mafunzo kama mafunzo mengine ya ujasiriamali, kwamba sanaa ya keki wanaweza pia kufanya kama biashara na kujiingizia kipato. Sababu wengi tumezoea tu hizi keki za duara, sijui za birthday au nini. Sisi tumetumia cake sculptures ambazo unakuta kila umbo la keki linakuwa linafanya reflection au linakuwa inaakisi story inayoongelewa. Kwa mfano mimi na story yangu fulani, tunahakikisha hilo umbo la keki mtu akilitazama anapata kweli kwa ufupi anapata ile picha ya jambo linaloongelewa.
Na mradi wetu zaidi unashughulikia ni kutunga kitabu cha watoto. Kitabu cha watoto ni kitabu ambacho kinaonyesha historia za wanawake mbalimbali Zanzibar, na lengo kubwa ni kwamba tunaondoa ile fikra kwamba mwanamke wa Zanzibar kazi yake kuimba, kazi yake kupaka hina, lakini kuna wanawake wengi Zanzibar ambao wamefanya mambo makubwa. Kwa hivyo tumeona kwamba kuna haja ya stori zao kusikika Tanzania au Zanzibar kwa jumla, na ndio maana tupo hapa. Sasa kwa nini tumetunga kitabu cha watoto? Tuna imani kwamba stori hizi ambazo tumeziandika katika kitabu ni vyema zikasomwa na watoto, kwa sababu hao ni baadaye ndio watakaokuwa viongozi wa kesho. Watashajiika kwa kuziona, kwa kuwaona mama zao, dada zao wamefanya mambo makubwa katika jamii.
Leo tuko hapa kama wanufaika wa grant ambayo inaitwa Feel Free Grant. Tumekuja kuonyesha mradi wetu ambao tulifanya 2023. Na mradi wetu huo unaitwa Sanaa Ziwani Nyanza. Ni mradi ambao uliwakutanisha artist mbalimbali ambao wako kwenye ile level ya chini na wakaweza kucreate ili kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na utunzaji wa mazingira, sana sana kwenye masuala ya plastic pollution, lakini pia kuweza kulinda ziwa Victoria na kutokutupa ovyo taka za plastiki. Kwa hiyo kwa kutumia mradi wa Sanaa Ziwani Nyanza tuliweza kutengeneza sculpture, sanamu ya mvuvi ambaye anaonekana yuko kwenye boti imejazwa na chupa za plastiki ambazo au artist ndo aliweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza hivyo, lakini pia waliweza kutengeneza baadhi ya mural paints ambazo ziliweza kuwanufaisha wenyewe katika maendeleo yao. Na sanamu hiyo ya huyo mvuvi imewekwa pale Namanga Mwanza, ukifika pale unaikuta. Hiyo ni kama simbo ambayo inaonyesha kwamba tuyatunze mazingira, lakini pia tulitunze ziwa letu.
Mradi wa Feel Free au Sanaa Huru ni mradi ambao unatoa ruzuku ndogo kwa wasanii au vikundi vya sanaa ili wao waweze kufanya project mbalimbali Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa usiku wa leo tuko hapa kushuhudia wale ambao walipata ruzuku mwaka 2023 na wamemaliza project zao, ni nini walichokifanya. Kwa msimu huu kwa kweli tumefanikiwa sana, kwa sababu sisi lengo letu zaidi lilikuwa kutoa sanaa Dar es Salaam tu. Tulikuwa of course Dar es Salaam wanapata sana, tunapata kipaumbele kwa sababu tupo hapa, wasanii leo wanapata kipaumbele, lakini project za mwaka jana zimeweza kufikisha sanaa mbali zaidi ya Dar es Salaam, kama nilivyosema mikoa mingi kuanzia Bagamoyo na kuendelea, ambayo wameweza kunufaika zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hapo tunafurahi kuona kwamba sanaa imeenda nje ya mji wa Dar es Salaam. Kwetu sisi watoto wa kike ni kipaumbele, na tumefurahi sana miradi mingi iliyofanyika katika hawa watu 8, mingi sana imekuwa katika kuwawezesha watoto wa kike. Tunafurahi kuona hata jamii yenyewe inaelewa, inajua ni umuhimu gani wa kumwezesha mtoto wa kike ili aweze kufika mbali.